Mtazamaji, Ijumaa nyingine tunakutana katika mjadala wa michezo ndani ya Hot Mix ambapo unapata kile ambacho tunakwenda kukizungumza kiundani zaidi kuhusiana na mada ambayo tunaichagua kwa siku hii ya leo ama kama ilivyo ada, lakini kubwa zaidi tutakwenda kuangalia kuelekea katika robo fainali ya mashindano ya Sprite BBall Kings, mashindano ya mpira wa kikapu ambayo yameshika kasi katika jiji la Dar es Salaam, Tanzania kwa ujumla, wakiyafahamu Afrika Mashariki. Kubwa zaidi ni katika hatua ya robo fainali kesho katika viwanja vya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo jumla ya timu 8 zitaweza kushuka kutafuta ile nafasi ya kuelekea katika nusu fainali. Tutaliangalia hilo, lakini pia tutagusa kidogo katika maandalizi ya kuelekea michezo ya robo fainali kule nchini Afrika Kusini, michuano ya COSAFA ambapo timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars yenyewe ipo kule na jana ikaweza kupata hatua ama ikaweza kupata nafasi ya kuelekea katika robo fainali ambapo Jumapili watacheza na wenyeji Afrika ya Kusini. Lakini pia katika kombe la mabara kule nchini Urusi, Ujerumani sasa anakwenda kukutana na Chile baada ya pia na yeye jana kuweza kuwatoa Mexico. Tutaangazia mashindano hayo kiujumla. Kuna vipaji vingi sana vimeonekana katika kikosi cha Ujerumani, huenda wakatetea tena kombe la dunia mwakani nchini Urusi. Basi baki nasi kwa yote hayo. Mimi naitwa Juma Idi, lakini nitakuwa na mwenzangu Tigana Lukinja ambaye tutazungumza mengi sana kuhusiana na hayo mambo ambayo nimeweza kukutajia, na moja kwa moja bila ya kupoteza muda, Tigana, mashindano kesho ndio wanaingia katika robo finali na watu wengi wana hamu ya kuweza kuona nani ambaye kesho anapatikana katika zile timu 4 za kwenda katika hatua ya nusu finali. Si wachezaji wenyewe, si mashabiki, watakuwa wakijongea mapema kabisa saa 2 za asubuhi katika viwanja vya Chuo Kikuu jijini Dar es Salaam. Mashindano umeyaonaje kwanza mpaka hivi sasa?
Ya standard ya mashindano kwa kweli ipo kubwa sana. Ushindani uliopo umekuwa mkubwa sana. Hata niseme katika fikra zangu za awali sikutaraji ushindani wa mfumo ule, na sikutarajia pia tunasema gumzo mitaani, vijiwe vya michezo vinazungumza pia nafasi ya Sprite BBall Kings, lakini hii inatokana na kitu kinachopatikana moja kwa moja kwenye mashindano yenyewe. Ufundi wa mchezo umekuwa mkubwa sana, dhamira za watu, tuzo zilizopo, kwa maana kwamba zawadi iliyopo ni kubwa sana, inamuencourage mtu kuweza kufuatilia na hata kwa maana mchezaji kuweza kujiandaa sambamba na aina ya fedha itakayotolewa. Kwa sababu mshindi wa kwanza atapata milioni 10, wakati mshindi wa pili atapata milioni 3.
Milioni 10.
Lakini kuna kitu tunasema MVP, most valuable player, yeye atapata milioni 2. Kwa hiyo unaona kwamba ushindani huu umekuwa mkubwa sana. Na nilikuwepo toka siku ya kwanza, toka tunasahili ambapo kulikuwa kuna timu 52. Lakini eneo tuliopo, yes, Tegeta, tukawepo pale mawasiliano, lakini baadaye tukawepo kule Sabasaba.
Kule Kibo Tegeta kule mawasiliano.
Lakini kikubwa ni kwamba mwitikio umekuwa una encourage na tunaona ushindani. Na hata ukiangalia mechi za kwanza tulizoanza nazo kule Air Wings, wakati tunapunguza timu kutoka 52 kuzifanya kwanza 28, bado kulikuwa kuna ushindani wa hali ya juu sana, na advancement ya mchezo wenyewe ulikuwa unakwenda siku hadi siku, unaona kuna kitu kinaenda kinaimarika sana.
Sasa tuje katika upande wa vipaji. Timu zinachukuliwa kama vile za mitaani, lakini ndani ya mitaa kuna vipaji, mfano katika soka, katika nini, mpaka mashindano haya yanafanyika, vijana wengi wametoka mitaani na wengine pia wapo katika kujifunza basket katika baadhi ya timu. Na ukiangalia vipaji unavionaje?
Vipaji vipo vikubwa sana. Kuna vipaji ambavyo vya Watanzania vimewahi kujaribu nje, alafu then vimerejea Tanzania kuweza kucheza. Unaona kwamba wana kitu cha ziada katika performance yao. Ukiangalia timu kama Mchenga, hawa Mchenga wana wachezaji wawili ambao wamewahi kujaribu professional. Kuna mtu kama Balongo amewahi kujaribu Marekani, kwa maana ya kwamba katika ngazi ya vyuo colleges ameonyesha performance ya hali ya juu sana. Lakini pia unamwangalia mtu kama Medi, Mohamed au Medi yupo katika ana uwezo mkubwa sana ambao amekusha kuonesha. Lakini labda nikuambie kwa maana ya talent zilizopo, mimi binafsi zimeniridhisha, kwa sababu nilikuwa naangalia msimu wa regular season kule NBA. Kuna mtu aliyeongoza kwa pointi nyingi katika mchezo mmoja alikuwa ni kijana mmoja anaitwa Bok, ambaye aliweza kufunga pointi 70 katika mchezo mmoja. Lakini katika Sprite BBall King kuna mtu kafunga 64, Yasin Choma kutoka Kurasini Hits 64, wanapishana 6.
64. Good.
Na yes, na hata ukiangalia Ni kwamba kwa format inayotumika ya Sprite BBall King ni kwamba inachezwa katika mtindo wa FIBA ambao ni dakika 10 10 kwa kila kota. Kwa maana hiyo kuna dakika 40.
40 ya.
Yes, wakati NBA dakika 12, kuna dakika 48. Yule aliyeweza kufunga point au alama 70 alipata advantage ya dakika 8 mbele. Kwa maana ya kwamba mchezo wake ulijumuisha dakika 48, wakati huyu amecheza ndani ya dakika 40 ka score hivi, na bado kulikuwa kuna, kama unavyojua, zile substitute za mara kwa mara kwamba kuna muda yupo ndani ya field, kuna muda yuko nje pia ya court.
40.
Kwa hiyo unaona kabisa ni jinsi gani alivyoonyesha uwezo mkubwa sana. Ukiangalia pia kwenye rebounds, wapo watu waliocheza rebounds nyingi sana katika mchezo moja. Ukirudi kwenye assist, bado kuna watu walioonyesha uwezo. Kuna eneo ambalo hata ukiangalia NBA inavyochezwa linakuwa gumu sana, scoring zake si kubwa, unakuta 5, 6 kwa mchezo kwa watu ambao ni mahiri zaidi. Hapo unazungumza kuanzia kina LeBron wenyewe, unazungumza kina Steph Curry, labda kina Kevin Durant na wengine. Kwenye eneo la kusteal mipira, kwa maana ya kupora mipira kutoka upande wa pili au kupokonya, bado wanacheza kwenye alama chache, lakini sisi kwenye Sprite BBall Kings unaona watu wameadvance, mtu anafikisha 6, anafikisha 4, kitu ambacho ni kuonesha maturity ndani ya mchezo kwamba yeye ana ukomavu wa kiwango gani. Pia ukiangalia kwenye eneo la block, wengi wachezi sana block, wanaangalia zile concentration kwenye maeneo matatu: kutengeneza point, kufanya rebounds na kucheza assists. Lakini huku kwenye hivi vitu viwili vya ziada upokevu umekuwa mdogo sana kwingine, lakini kwenye Sprite BBall King unaona deliver watu wanavyofanya jambo hili kwa mapana na marefu.
Sawa, tupo na watu wa TBF ama shirikisho la kikapu Tanzania, wanasapoti mashindano haya. Unazungumziaje mpaka hivi sasa kutoka kiufundi kutoka katika TBF?
Yes, ndio maana hata hizi record ninazokupa hazitoki kichwani mwangu mimi kama Tigana, sizichukui mimi au siziformulate. Ni ile tunasema technical committee yetu ndio inazitengeneza hizi. Nikijaribu kufanya nao kazi kwa ukaribu sana, ninaona the way ambavyo wana concentrate kwenye kucount nani amefanya jambo gani katika wakati huu, wanamuingizia records zake. Kwa hiyo unaona kwamba eneo la hapa tu la technical committee ipo vizuri sana, na kuna watu wana uzoefu mkubwa sana toka kwenye kucheza wakati wa career yao, kwenye kusimamia huu mchezo, kwenye kukochi pia. Kwa hiyo unaona kabisa ni jinsi gani ambapo technical committee imeweza kufanya jambo kubwa sana na la ufasaha sana.
Na vipi maamuzi, kwa sababu katika michezo wa kukosi zile lawama, waamuzi wanachezesha vizuri na watu wapata ushindi kwa haki.
Rabsha. Yeah, definitely unaona kabisa ushindi unapatikana kwa haki. Sijaona eneo la watu kumzonga mwamuzi hata siku moja au kuidai haki yao kwa mifumo tofauti, kwa sababu mtu anaye provoke anaongea kitu kwa nguvu, anaidai haki yake, lakini nimeona kabisa kwamba diplomasia inachukua nafasi. Mchezaji hajaelewa kitu fulani, utafsiri wa zile labda technical fouls na nini, anakwenda kwa referee katika lugha ya utulivu kwamba mwamuzi, sijaelewa hapo unataka kitu gani kwangu. Lakini hii inatokana na kwamba kabla ya kuanza kwa tournaments hii, kabla ya kuanza kwa mashindano haya, walipigwa msasa wale waamuzi. Waamuzi kwangu mimi wamekuwa bora sana, na nimekuwa nikijaribu kuchunguza kwenye upande wa pili wa dosari zao, kwa sababu nafanya research nzima katika michezo yote duniani kwamba mapungufu yanayojitokeza kutoka kwa waamuzi ni ya makusudi au ya bahati mbaya. Tunaposema makusudi, inawezekana kurubuniwa kwamba ufanye maamuzi haya. Sasa najaribu kuangalia, ndio maana niko makini sana kwenye eneo hilo. Niseme ukweli, binafsi yanaonekana kuniridhisha.
Sawa, na kama tutaendelea na mtindo huu kama ulioanzishwa na Sprite BBall Kings kwa kushirikiana EastAfricaTV pamoja na East Africa Radio, kama tutaendelea na mtindo huu, yani ndio ikawa desturi, kikapu nakiona kinaenda wapi Tigana?
Ni naomba uvumilivu kutoka kwa walaji wa bidhaa, watupe muda mchache sana. Hakika tutapiga advancement ya hali ya juu, tutakuwa kwenye hatua nyingine, kwa sababu nilikuwa najaribu kuangalia, ukiona kwamba timu 52 usajili uko kwa watu 10 10, ina maana watu 520 wamefikiwa moja kwa moja na mchezo. Lakini unapozungumza timu yenye watu 520, ina maana nyuma yake kuna viongozi labda watano mpaka 10. Viongozi wana familia, wana watoto wao, ni sehemu ya timu. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani mchezo unavyoenda una expand kutoka kwa nafasi ya kwanza mpaka kwa mtu wa mwisho. Kwa hiyo nina hakika kama ni miaka miwili mitatu mfululizo hatutakumbuka tena NBA kwa kiwango kile, kwa sababu sasa hivi watu wanafuatilia NBA na wanaofuatilia NBA kuna kitu wana disappoint sana.
Ndio.
Huwa wanakwenda kuangalia zile game of 7 za mwisho, hatua ya finali upande wa East na West, lakini huku kwenye regular season hawatizami. Sasa kama unaona Sprite BBall Kings watakuja na kama ambavyo wameanza safari yao, unaona kabisa kuna uwezekano tukawasaulisha watu kule wakaangalia mchezo huu ndani wakaupenda kwa kiwango ambacho ni kikubwa zaidi.
Ndio.
Naona kama kuna safari ya mafanikio.
Na basi mtazamaji, ni kukumbushe tu michezo ambayo itapigwa hapo kesho kuanzia saa 2 za asubuhi katika viwanja vya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kutakuwa na mechi kati ya Mchenga, kuna mechi kati ya The Fighter itakipiga na Mchenga B Balls Stars, lakini pia kuna Flying Dribblers ambao wataumana na Oyster Bay. Michezo mingine ambayo itapigwa ni kati ya Dream Chaser wakishuka dhidi ya TMT, nayo Kurasini Heat itakipiga na Kigamboni. Nafikiri hakuna timu ambayo nimeweza kuisahau michezo ambayo itapigwa hiyo kesho katika viwanja vya Chuo Kikuu. Lakini pia heshima ya Bongo Flava tutakutana baadaye, lakini tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea. Na mtazamaji, tumerejea katika mjadala wa michezo ndani ya Hot Mix Habari, ambapo kesho utakapotoka pale katika viwanja vya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam baada ya watu kukipiga katika ile B-ball, katika Sprite BBall Kings, basi baadaye tunakutana pale katika maeneo ya Dar Live katika heshima ya Bongo Flava. Yaani tunajaribu kurejesha mziki wa Bongo Flava ambao kiujumla kama umesaulika hivi. Wasanii wa kongwe watakuja watatukumbusha na nyimbo zao, kina Charles Baba watakuwepo pale, Daz Baba atakuwepo pale, wengi na wasanii wengi wakina J Mo watakuwepo pale katika Dar Live University Corner. Unakumbuka t-shirt na jeans bwana, kipindi kile mimi nilikuwa bwa mdogo sana, niko skuli, lakini t-shirt na jeans ulikuwa nyimbo ambayo ilikuwa imetamba, wimbo ambao ulikuwa umetamba sana kwa kipindi hicho cha Bongo Flava. Ukizungumzia Bongo Flava ya zamani ndio unazungumzia Bongo Flava halisi kabisa ya Kitanzania. Sasa hivi tunaona kidogo vitu vina maama, yani ladha fulani za kutoka sijui wapi huko, lakini Bongo Flava ya zamani basi ukisikiza beat pamoja na maneno na yani yale mashairi unaona kabisa kwamba ujamaa akatulia na ameumiza kichwa. Basi heshima Bongo Flava itarejea tena hapo kesho katika ukumbi wa Dar Live kule Mbagala, ambapo unakaribishwa sana kuweza kuzungumzia ama kuiona heshima ya Bongo Flava ikirejea tena. Basi Tigana, tumalizie katika swala zima la timu ambayo wewe unaangalia katika mchezo wa kesho, mechi ipi unaweza kuona ikavutia zaidi?
Ya, mi niseme ukweli, niwape heshima wote waliopata nafasi ya kwenda hapo, kwa sababu pia hata mchakato wao ulikuwa sio mdogo sana. Kulikuwa kuna vitu ambavyo kila game unaona wanakwenda watu wana advance, wanaongeza ufundi fulani. Na kwa kuwa mara ya mwisho kwenda kwenye robo finali palikuwa na takriban wiki 2 nyuma. Kwa hiyo inawezekana timu zikawa zimejiandaa vizuri, zimepata nafasi ya kuweza kufanya mazoezi ya kutosha. Lakini amini usiamini, kuanzia TMT unaona kwamba wako vizuri, Dream Chaser kina Jovin Charles yule tuliwahi kuwa naye tukazungumza hapa.
Jovin Charles.
Lakini pia unaona kwamba Frank Driboras ambao wao watacheza na Oysterbay, nao ni mechi ni kubwa kwa sababu wanatoka ukanda mmoja, watoto wa kishua hawa watakuwa na tunasema dabi yao. Lakini all the all niseme kwamba mechi zote zilizopo katika siku ya kesho zina ushindani wa hali ya juu sana.
Sawa, kesho basi mtazamaji ama mpenzi pia wa mpira wa kikapu usikose kujongea mapema kabisa majira saa 2 za asubuhi pale katika viwanja vya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam uweze kushuhudia wewe mwenyewe vijana wanavyomenyeka na kujaribu sasa kutafuta ama kuelekea katika zile milioni 15 za Kitanzania, ambapo mshindi wa kwanza anachukua milioni 10, timu bora milioni 3, lakini kuna MVP mchezaji bora atachukua milioni 2. Kwa hiyo hizi timu zitaonyeshana kazi kesho. Walipotoka ni mbali sana mpaka hapo, basi kuna uondo mkubwa sana kwa sababu timu zinazoelekea katika robo finali, nusu finali hadi finali ni timu ambazo zimepitia mengi sana. Kwa hiyo kesho uondo ama mechi kali utazishuhudia pale katika viwanja vya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tutoke basi hapa tumalizane na hilo, tuelekee katika michezo mingine ambapo timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imeweza kufuzu katika robo finali ya kombe la COSAFA baada ya jana kuweza kutoka bila sare ya bao 1-1 na Mauritius. Simon Msuva akaweza kuipa ama kuitoa kimasomaso Tanzania. Tigana, tunakutana na Afrika Kusini Jumapili. Hawa ndio wenyeji na wamechukua kombe hili takribani kama mara tano hivi ukiangalia. Unaizungumzaje mechi hii?
Ya, tunakwenda kwenye mechi ngumu sana. Tunakwenda kwenye mechi ngumu. Tunakwenda kwenye mechi ngumu kwa sababu gani? Sisi tumetoka kwenye group stage, kwa maana ya makundi. Tumecheza mechi tatu. Ni sehemu ambayo tunaweza tukaiunganisha timu yetu, lakini tukatengeneza fatiki milini mwetu, kwa sababu tumecheza mfululizo. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, ilikuwa ni kila baada ya siku moja. Kwa hiyo inawezekana tukakutana na mtu ambao amerelax, kwa maana ya kupata yeye mapumziko, kwa sababu yeye alikuwa anaanzia hatua ya pili kwenda kucheza pale. Kwa hiyo tunaweza tukakuta timu iko vizuri. Na nyuma nilikuwa najaribu kuangalia upande wa Afrika Kusini, kwa maana Bafana Bafana wana mwalimu mpya naye Stuart Baxter atakuwa anataka kuwa improve, kuhakikishia kwamba yeye ana ubora kuweza kupita pale, kwa sababu kulikuwa kuna mchakato mkubwa sana toka ameondoka bwana Ephraim Mashaba, yule wanamuita Shaka. Sasa niseme kwamba hofu kwa Watanzania ilikuwa ni performance yao kutoka mchezo wa kwanza ambao tulicheza na Malawi, tuliweza kushinda bao 2-0.
2-2.
Yes, lakini baadaye tulikacheza michezo miwili bila kupata ushindi. Yawezekana nguvu zetu nyingi tulizitumia kwenye mchezo wa kwanza, lakini tumeenda tuna flop. Sasa mwalimu ni kuwajenga vizuri wachezaji wake, kuwapa matamanio, kuwakumbusha wajibu wao kwamba ilikuwa ni vigumu sisi Watanzania wote zaidi ya milioni 50 tunaambiwa tukafungasha vitu vyetu tukawafuata kule Afrika ya Kusini, lakini waliopo kule wanatuwakilisha Watanzania tulio wengi. Kwa hiyo mchezaji ajengwe kisaikolojia, ajue wajibu wake, apate desire ya kupambana, tunasema match determination. Akipata match determination, Afrika ya Kusini anaweza kufungwa pale pale nyumbani, na hana advantage kubwa ya kusema kwamba niko nyumbani, kwa sababu advantage huwa inakuja kwenye engo moja tu ya mchezaji wa 13. Mchezaji wa 13 kwangu mimi ni shabiki. Mchezaji wa 12 anakuwa referee, kwa sababu referee mpira ukimgonga uwanjani ukaingia golini ni goli linalohesabika. Kwa hiyo mchezaji wa 13 kwangu mimi anakuwa ni mshabiki. Kwa hiyo eneo ambalo anaweza kutuwini tu mwenyeji ni kuwa na washabiki wengi tofauti na sisi wa Tanzania. Lakini standard of playing tunaweza na sisi tukacheza vizuri tukapata matokeo.
Sawa, na ukiangalia katika kikosi cha Stars unakiona sasa kinaelekea kuimarika kwa sababu kile kilichocheza na mechi ya mwisho na Lesotho kilitoka sare, unaona unashuhudia kabisa kwamba kinaenda katika mashindano ya COSAFA ni kikosi kile kile kasoro baadhi ya wachezaji wachache sana.
Wachache ya.
Unaangalia vipi, kuna kitu kimeboreka?
Ya, kwanza improvement kubwa inaanzia kwenye bench la ufundi kwa mwalimu Salum Mayanga, kwa sababu toka amechukua timu anacheza mchezo wa 5 hajapoteza. Sasa ni heshima kubwa sana, tunakwenda kutafuta mchezo wa 6 sasa hivi. Kwa hiyo hata muunganiko wa wachezaji umeanza kujuana, wachezaji wameanza kujuana uwezo wa mchezaji moja moja, aina ya kucheza, tunasema pattern of playing, tunachezeje, system yetu ya kucheza ikoje. Kwa hiyo kwa kitu hichi unaona kabisa kwamba kinaweza kutusaidia katika mchezo ujao, timu ikaweza kucheza vizuri. Hofu yangu iko sehemu moja, na niwatoe shaka watu kwamba wakati tunacheza na Lesotho, Lesotho wanatoka kwenye COSAFA, jumuiya au baraza la soka la COSAFA ukanda wa kusini mwa Afrika. Wao kuna hadhi fulani walikuwa wameshapiga hatua kwenye mchezo tofauti na sisi. Kwa hiyo hata Lesotho mwenyewe atacheza na Namibia kesho kwa sababu ameshafuzu hatua ya kwanza. Kwa hiyo tulicheza timu na mechi ngumu tukapata sare, tuiheshimu ile sare kwa sababu kinyume na hapo tungeweza kupoteza hata tukiwa hapa nyumbani pia.